Ndugu wanahabari na wote mnaotutazama kutoka pande mbalimbali za ulimwengu wetu, na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Niseme tumsifu Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Tuna furaha sana, tuna furaha kubwa mno jioni ya leo tena kuja mbele zenu kwa mara nyingine. Best Christian Couples tuna furaha. Tumeona ni vema kukutana na ninyi waandishi wa habari hapa City Mall, mahali ambapo Best Christian Couple ilizinduliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2019 Novemba tulizindua mahali hapa. Kwa hiyo tumeona mwaka huu tuanzie hapa ambapo tulizinduliwa. Hatimaye tulipozindua tulitoa tuzo kwa ndoa tatu mahali hapa Red Onion City Mall. Kwa mantiki hiyo mwaka huu utakuwa ni mwaka wetu wa sita tangu tumeanza harakati hizi za kusaka, kuzibaini na kuzitunuku ndoa za mfano wa kuigwa katika jamii ya Watanzania, na imekuwa ni njema sana. Tumepata shuhuda nyingi kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu ya Tanzania tangu tumeanza harakati hii. Kwa watazamaji wa kwa mara ya kwanza ambao wanatuona, wanaweza kutaka kujua Best Christian Couples ni nini. Wanaotazama kwa mara ya kwanza, Best Christian Couples ni harakati zenye mlengo wa kuhamasisha katika jamii uwepo wa ndoa za mfano wa kuigwa. Uwepo wa ndoa za mfano wa kuigwa kwa sababu ndoa hizi tayari zipo, sio kwamba sisi ndio tumezitengeneza. Sisi kama Best Christian Couples kazi yetu kubwa imekuwa ni kuzibaini, kuzitambua na hatimaye kuzitunuku, kuzipa kongole, kuzipongeza kwa kuwa ndoa za mfano wa kuigwa. Sisi Best Christian Couples tunashughulika na ndoa za Wakristo wote pasipo kubagua madhehebu yao. Best Christian Couples haina dhehebu, ni kwa ajili ya Wakristo wote. Ndio maana ya neno Christian Couples, kwa maana ndoa za Kikristo za mfano wa kuigwa. Na ni kwa sababu gani sisi tunashughulika na ndoa zote? Kwa sababu kiimani na kisheria ndoa za Kikristo zote zina mlengo mmoja, hazina tofauti. Awe Mkatholiki, awe Mlutheran, awe Mpentekoste, awe Mwevangeliko, awe Msabato, ndoa yake ni ya Kikristo, na ndoa zote hizi mlengo wake ni mmoja. Kuna mambo makubwa matatu ambayo yanafanya ndoa za Kikristo kufanana. Kwanza, wote Wakristo wa madhehebu yote tunakubaliana kwamba ndoa iliwekwa na Mungu na inapaswa kuheshimiwa, inapaswa kuwa takatifu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wakristo wote watakuwa na sentensi za maneno tu tofauti, lakini wote tunaamini ya kwamba ndoa iliwekwa na Mungu. Na ndugu zangu wa Katoliki tunaamini ndoa ni sakramenti mojawapo katika sakramenti takatifu katika imani. Kwa hiyo wote tunaamini imani ya ndoa takatifu. Waebrania 13:4 inasema ndoa iheshimiwe na watu wote. Jambo la pili, Wakristo wote tunakubaliana kwamba ndoa ya Kikristo ni ya mume na mke, watu wawili wanaoana. Hatuamini katika kuoa zaidi ya hapo. Wakristo wote, madhehebu yote tumekubaliana kwa mujibu wa Biblia kwamba ndoa ni ya mke mmoja na mume mmoja. Tena miaka hii tunasisitiza kati ya mwanamume na mwanamke. Wakristo wote tumekubaliana ndoa ni kati ya mwanamke na mwanaume, mmoja kwa mmoja wanatengeneza ndoa, hakuna kitu kingine. Madhehebu yote ya Wakristo tunaamini hivyo. Na jambo la tatu ambalo tunakubaliana, ndoa ni agano la kimungu kati ya mke na mume. Wataishi maisha yao miaka yao yote mpaka hapo kifo kitakapowatenganisha. Wakristo hawaamini katika kutoa matalaka, hiyo sio imani ya Kikristo. Wakristo tunaamini ukioa ni kifo kitakachowatenganisha. Na hii ndio sababu ya Best Christian Couples kuwepo, kwa sababu sasa ndoa ni kitu cha maisha. Kuna kuchoka njiani, kuna kukata tamaa, kuna makwazo. Sasa Best Christian Couple ikaingia hapo kutengeneza, kusaidia kuondoa hayo matatizo, machangamoto, ili watu waweze kufurahia katika maisha ya ndoa. Na kama wana changamoto, Sisi tunaibua ndoa za mfano wa kuigwa ili wajifunze kwa hao, na hata kama kuna mambo ya kurekebisha watayarekebisha. Kwa nini Best Christian Couples ipo? Hilo nitamwachia mwenzangu atalieleza ndani ya dakika chache zijazo, kwa nini sisi tupo, why BCC exist. Atalieleza, kuna sababu pale kwa nini sisi tupo. Mimi sasa niongelee moja kwa moja Best Christian Couples mwaka 2024, mwaka mwingine kabisa, mwaka ambao tumepanua viwango vyetu vya kiutendaji. Mwaka huu wa 2024 Best Christian Couples tumeongeza mileage, wanaita wazungu, tumeongeza mwelekeo wetu. Miaka yote tumekuwa na tukio moja tu la Disemba, lakini mwaka huu tunasema pamoja na kutoa tuzo mwisho wa mwaka Disemba, tunaanza kwanza na mtoko wa kwenda Zanzibar wanandoa. Jambo la bashasha kabisa, wanandoa wapate faraga ya kujiandaa, kuondoa mavumbi, kuondoa sijui nini, kwenda mahali kutulia itakapofika Agosti 8 na 9. Kwa hiyo jambo la kwanza, ukiacha ile masuala ya tuzo, mwaka huu tumeamua kuwapeleka wanandoa Zanzibar kwa faraga. Watoto hawaruhusiwi, tunawapenda lakini wabaki majumbani vijana wetu. Wanandoa ndo tunakwenda kule Zanzibar kuvenjari, kuzijenga na kuzitengeneza ndoa zetu. Hilo ni tukio la kwanza ambalo litafanyika mara baada ya uzinduzi huu wa siku ya leo. Tarehe 8 mwezi wa 8 na tarehe 9 tutakuwa Zanzibar wanandoa kutengeneza ndoa. Baada ya hapo mwezi wa 10 wakazi wa Arusha wakae tayari. Tutakuja Arusha tarehe 6 mwezi wa 10, tutakuwa kule na kusanyiko la wanandoa wa Kristo wa maeneo ya Arusha na maeneo jirani yote ya Arusha. Lakini baada ya hapo mwisho wa mwaka, mchakato ambao tunauzindua leo, tutakuwa na BCC Grand Finale Disemba mosi, na itafanyika hii hapa Akemi, hoteli jirani kutoka hapa. Tutafanyia pale tarehe 1 mwezi Disemba, ambapo tutatoa tuzo za ndoa za mfano wa kuigwa za mwaka 2024.